Kutoka nchini Kenya ambao tayari walishapita katika mchakato kama huu, watakuja kutoa uzoefu wao ili kwa pamoja basi kwa upande huu wa Tanzania shughuli hii iweze kufanyika vile inavyotakiwa na pengine kwa mafanikio zaidi. Hii leo katika Jambo Tanzania tupo na wajumbe wawili. Tunaye Profesa Ibrahim Lipumba, karibu sana, ni mjumbe.
Asante, nashukuru sana.
Halikadhalika tunaye Mheshimiwa Salmin Awadh Salmin, karibu sana katika Jambo Tanzania.
Asante sana, asante.
Tutakuwa tukiangalia rasimu ya pili ya katiba ambayo tayari imeshawasilishwa, lakini pia tukijaribu kuangalia ni namna gani sasa katika shughuli hii mambo yanapaswa kwenda ili Watanzania mwishowe wapate kile ambacho wanataraji ambayo ni katiba mpya. Tuanze majadiliano yetu. Profesa Ibrahim Lipumba, rasimu ya pili imewasilishwa.
Naam.
Kumekuwa na maneno mengi ya hapa na pale, watu wanatafakari. Kwa kifupi tunaweza kusema hivyo.
Naam.
Kwanza umeionaje hii rasimu ya pili ya katiba?
Mimi kwa kweli kwanza naomba ni washukuru Tume ya Katiba na Jaji Warioba na uwasilishaji wa rasimu hiyo katika bunge maalum hili la katiba. Wamewasilisha vizuri, wameeleza mambo ya msingi, wamejikita katika kuweza kutafuta ufumbuzi wa mambo ambayo yamekuwa yanatukuta katika hali zetu za kisiasa toka mwaka 1984 wakati Mzee Jumbe alipoondolewa madarakani, na yeye alikuwa ametoa pendekezo la muundo wa serikali tatu, mpaka ameeleza na historia ya tume ya Jaji Nyalali ambayo pia ilipendekeza muundo wa serikali tatu. Wameeleza vile vile kamati ya Jaji Kisanga imependekeza muundo wa serikali tatu. Ameeleza tume mbalimbali za serikali zimependekeza mfumo wa serikali tatu, na hata katika kutoa mapendekezo kamati mbalimbali za katiba, mabaraza ya katiba, baada ya kutoa rasimu ya kwanza, utakuta ofisi ya waziri mkuu, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, utakuta tume ya tuseme na mamlaka ya kodi, hata wenzetu wa baraza la wawakilishi pia mapendekezo yao kwa namna moja au nyingine yalilenga katika mfumo wa serikali tatu. Kwa hiyo kaieleza historia, na kwa kweli huu ni muungano wetu, muungano wa hiari. Na kwa kuwa una muungano wa hiari, ni lazima uweze kujenga mazingira ambayo yataufanya muungano huo wa hiari uweze kuendelea. Kwa hiyo rasimu hii ina mapendekezo mahususi, pana mapendekezo yanahitaji yaweze kuboreshwa, na hususan katika masuala mazima ya namna ya kuhakikisha kwamba serikali ya muungano inapata fedha ya kuweza kujiendesha, lakini ni mapendekezo ambayo yanajaribu kutatua tatizo la kisiasa ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Na kwa hiyo mimi nimeipokea vizuri, pana mambo ya kufanyia kazi, lakini ikiwa tutaweza kuipokea kwa moyo mmoja na kuichambua na kuweza kufanya uchambuzi wa kina na kutazama maeneo gani ambayo ina mapungufu na kuweza kuyaboresha maeneo ya mapungufu, tunaweza baada ya muda tukafikia mwafaka na tukapata katiba inayokidhi mahitaji ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Mheshimiwa Salmin, rasimu ndio hiyo imetolewa. Maelezo ya awali ya Profesa Lipumba ndio hayo. Wewe umeipokeaje? Tuanzie hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza nawashukuru sana. Rasimu tumeipokea juzi wakati Jaji Warioba akiwasilisha na kutoa maelezo mbalimbali ambayo yameeleza katika maeneo mengi, lakini lazima tukumbuke kwamba rasimu ile iliwasilishwa, imewasilishwa na Mheshimiwa Jaji Warioba ameeleza hoja nyingi ambazo mpaka wamefikia hatua ya kuandaa rasimu ile na tume yake. Lakini kabla ya hilo, nitaka kusema juu ya jambo moja ambalo Mheshimiwa Ibrahim hapa amelizungumza kuhusu Baraza la Wawakilishi. Kwa bahati nzuri mimi ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, lakini mbali ya ujumbe wa Baraza la Wawakilishi, mimi ni mnadhimu wa CCM katika Baraza la Wawakilishi. Unajua, suala la msimamo wa Baraza la Wawakilishi katika rasimu hii ya katiba limekuwa likizungumzwa.
Na mara ya kwanza nilimsikia Jaji Warioba akiwasilisha pale kwa Mheshimiwa Rais kwamba baadhi ya taasisi ikiwemo Baraza la Wawakilishi limezungumzia au tafsiri, yeye ameitaja kama tafsiri, kwamba Baraza la Wawakilishi linataka muundo wa serikali mbili kwa mujibu wa tafsiri yake. Lakini mara nyingine nikaja nikamsikia Mheshimiwa Profesa Lipumba juzi mle kwenye kikao, mimi nikashangaa. Kwa sababu nimeshangaa, mimi ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na baraza letu la Wawakilishi halina msimamo juu ya muundo wa serikali. Unajua, mnapokuwa na jambo na mnaweka msimamo, mnakuwa mnakutana, mnapanga, hatimaye mnakubaliana kwamba msimamo wetu ni huu. Lakini sisi kama Baraza la Wawakilishi, na mimi nikiwa ni kiongozi, na kwa sababu pale Baraza la Wawakilishi tuna viongozi wa chombo kile, sababu Baraza la Wawakilishi ni taasisi kubwa ambayo inawakilisha watu. Kwa hivyo mimi ni miongoni mwa viongozi wa baraza lile, na sijapatapo kusikia au kuweka msimamo. Mara ya kwanza kama nilivyosema, nilisikia Jaji Warioba akisema vile, na Mheshimiwa Ibrahim Lipumba naye nilisikia akisema vile. Lakini nataka kuambia kwamba Baraza la Wawakilishi kama ni chombo kikubwa ambacho kinawakilisha mawazo ya watu wengi, lenye wajumbe waliochaguliwa na watu, halikuweka msimamo. Na kwa sababu hatuwezi kuweka msimamo katika chombo kile, kwa sababu baraza letu limegawanyika katika makundi mawili makubwa. Kuna wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoka Chama cha Mapinduzi, lina wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kutoka CUF. Sasa hawa ni watu ambao wana mitizamo tofauti juu ya muundo wa serikali. CUF msimamo wao walitangaza dhahiri kule Zanzibar kwamba wao wanataka muungano wa mkataba Zanzibar kote, na Profesa na Jaji Warioba alisema asilimia karibu 60 wanataka muungano wa mkataba, tofauti na maoni ya bara ambayo CUF bara walikuwa wanazungumzia serikali tatu. Sasa sijui hatujui sera ni ipi, lakini sisi Chama cha Mapinduzi sera yetu au msimamo wetu, mtazamo wetu ni muundo wa serikali mbili. Kwa hivyo watu kama hawa, ndugu mtangazaji, hebu angalia, wanaweza kukaa wakafika pahala wakaenda kwenye msimamo
Tuliachie Mheshimiwa Salmini. Kuna hii ajenda sasa ya hiyo serikali ama ziwe mbili ama tatu ama mkataba ama moja.
Naam.
Lakini pengine ndoto ya Watanzania juu ya katiba si katika swala tu hili la muundo wa serikali ya muungano.
Naam.
Unadhani Profesa Lipumba ni sawasawa kwa sasa hivi nyi wajumbe kuelekeza nguvu zenu kwa asilimia karibu 80 ama 90 katika mjadala huu tu, mkiwa mmeacha pembeni mambo mengine ya msingi ambayo pengine ndio shida hasa ya Watanzania?
Naam. Kwa kweli na Jaji Warioba katusaidia hapa, kaeleza na katika rasimu ya katiba kuna wameeleza wazi kabisa, na katika ripoti wananchi wengi walijikita katika masuala ya haki za binadamu, haki za kupata ardhi, masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji, masuala ya uvuvi, kuhakikisha rasilimali za nchi zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote, kuhakikisha kwamba wananchi ndio wanakuwa na mamlaka katika nchi yao na sio vyombo vya dola. Kwa hiyo maelezo mengi ambayo wameyatumia, wameyatoa wananchi ni mambo ambayo yanawagusa moja kwa moja: kupata elimu iliyo bora, kupata huduma za afya zilizo bora, kupata huduma za kilimo, kuweza kupata ajira. Haya ni mambo ya msingi.
Na ndio hapo sasa tunaposema sasa kwamba haya ni mambo ya msingi, lakini kuna kama vile dalili ya mjadala huu kuinamia upande mmoja, na hiyo pengine ndio tangu rasimu hii ya pili imewasilishwa, watu ambao hawana haja na ajenda hii wanahoji ajenda zingine tunazozitaka kwenye muungano zitawekwa sawa.
Ndiyo. Naam. Naam. Sasa tatizo lililopo katika mfumo huu ambao umependekezwa ndani ya rasimu, haya ni mambo ya msingi na yamewekewa misingi yake katika sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne mpaka sura ya tano kwa kiasi fulani. Lakini katika utekelezaji na katika kuyasimamia Mambo ya kilimo, mambo ya ajira, mambo ya ufugaji, mambo ya viwanda, mambo ya miundombinu, mambo ya maji safi na salama, yote haya ni mambo ambayo yatakuwa yanashughulikiwa na mamlaka za washirika katika muungano wetu. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itasimamia mambo haya kwa upande wa Zanzibar, na serikali ya Tanzania Bara au serikali ya Tanganyika itasimamia mambo haya kwa upande wa Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa katiba ilivyo, hii ni rasimu ya katiba ya mambo ya muungano, imeweka misingi ya ujumla katika mambo haya kama malengo ya taifa, lakini mambo ya muungano ni masuala ya uraia, masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya polisi, masuala ya uhamiaji. Haya ndiyo mambo ya muungano. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ukianza kuyazungumzia yale mambo ya muungano, haya mambo ambayo yanawagusa wananchi moja kwa moja yanashughulikiwa na zile katiba. Katiba ya Tanganyika haijatungwa, katiba ya Zanzibar ipo, irekebishwe isikinzane na katiba hii, lakini mambo haya yatashughulikiwa katika katiba za kila upande wa muungano.
Asante. Sasa labda kabla sijakwenda kwako Mheshimiwa Salmin, naomba sasa jibu langu sasa.
Naam. Ndio.
Unadhani kwa haya yote uliyatolea ufafanuzi, mwelekeo wa mjadala baada ya rasimu hii ya pili kuwasilishwa, watu wana hofu kwamba huenda wajumbe mkajielekeza zaidi kwenye muundo wa serikali, mkaacha mambo ya msingi ambayo Watanzania wana shida nayo.
Ndio. Ndio.
Kwa lugha nyingine nataka kusema kwamba je, ni sawasawa kubaki tunajadili muungano, muundo wa serikali katika muungano, na kuacha haya mambo mengine ambayo umeyaeleza hapa, ambayo kimsingi Watanzania wengi ndio wana shida nayo?
Naam. Naam. Kwa kweli mimi ninavyopendekeza ni kwamba ni vyema ile kamati ya uongozi itakayochaguliwa tuweze kuanza na sura za malengo ya taifa. Tuanze kuanza na sura ambazo zinaelezea tunu ya taifa na haki za binadamu, kwa sababu kwanza hiyo inaweza kutupa fursa ya kuweza kuelewana wajumbe wenye misimamo tofauti kuhusu mfumo wa serikali. Tujadili yale malengo makubwa ya kitaifa, masuala yanayowagusa wananchi, tuweze kufikia mwafaka katika hayo. Na hayo lazima zile katiba za Zanzibar na katiba ya Tanzania Bara, ikiwa mfumo huu utapita, basi haya lazima yatashughulikiwa na katiba hizo, lakini tuyaanze hayo, tujenge mwafaka na vile vile wananchi waelewe kwamba tunayashughulikia mambo yanayowagusa. Halafu baada ya kuwa tumeyamaliza hayo, ndipo tuingie katika mfumo wa muungano, kwa sababu mambo mengi ya kiutawala kwa rasimu hii yamejikita katika mfumo huo wa serikali tatu. Kwa hiyo utakapozungumzia masuala ya mahakama, lazima utaingilia katika mfumo huo. Utakapozungumzia masuala ya bunge la Jamhuri ya Muungano, lazima litakuwa limejikita katika mfumo huo. Utakapozungumzia masuala ya fedha, masuala ya mabenki na hivi, yatakuwa yamejikita katika mfumo huo. Lakini tuanze na yale mambo ya msingi, malengo ya taifa, tunu za taifa, haki za binadamu, halafu baadaye tuingie katika mfumo.
Asante. Tuanze na mambo ya msingi, malengo ya taifa. Nitarudi kwako Profesa Lipumba. Mheshimiwa Salmin anasema kwamba alikuwa anajaribu kuchokoza kwenye mambo ya serikali tatu. Mheshimiwa Salmin, tunazungumza kuanza kwa mjadala hasa pengine baada ya Mheshimiwa Rais kesho kutwa na kuundwa kwa hizo kamati, mtaanza kwenda sasa kujichimbia kindani katika mambo haya.
Sawa sawa.
Wewe unadhani lipi jambo la msingi kwa Watanzania ambalo nyinyi mnatakiwa mlielekezee nguvu nyingi zaidi kuliko ilivyo sasa kwa wale ambao hawavutiwi na ajenda hii ya muundo wa muungano? Unadhani ni namna gani tunapaswa kwenda kuanzia hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, unajua mimi kidogo nitofautiane na profesa juu ya lipi la kwanza,
Naam.
kwa sababu msingi wa katiba ile ni muundo, na ukiangalia ukisoma mambo mengi yaliyokuwemo mle yanaelekeza kwenye muundo wa serikali tatu.
Kwa hivyo msingi wa katiba ile ni muundo wenyewe. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu nahisi kwanza tuanze kujadili ule msingi badala ya kwenda katika maeneo mengine ambayo nayo ni muhimu, ambayo wananchi wengi kwa mujibu wa maelezo ya Jaji Warioba kwamba wananchi wamekuwa wakiyasema haki za binadamu na mambo mengine, matatizo mbalimbali. Lakini ukiangalia rasimu utaikuta imejengwa kulingana na msingi wa muundo. Mambo mengi yameelekeza kwenye muundo. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la busara kwanza tuangalie huu muundo, ndio msingi. Sababu ndugu mtangazaji, hata unapojenga nyumba unaanza na msingi, foundation iwe imara, halafu baadaye unakuja juu. Kwa hivyo msingi wa katiba ile ni muundo. Kwa hivyo tutakapokubaliana juu ya muundo, hiyo serikali mbili tatu, ndipo sasa tutakapoweza sasa kuandaa katiba kulingana na ule msingi wenyewe. Kwa hivyo mimi nadhani ibara ya kwanza, sura ya kwanza na sura ya sita tungeanza kujadili kwanza. Tukitaka kufika pahala tukikubaliana katika bunge, baadaye sasa tutakwenda katika sura nyingine. Lakini pia nimeona maelezo, nimemsikia ndugu Warioba akieleza, kaeleza mambo mengi, kaeleza sababu za kufikia hatua ile, kwa hivyo matatizo ya wananchi, masuala ya ardhi, kuna kero upande wa Tanzania bara, kuna kero upande wa Zanzibar, na ndio maana akafikia hatua ile. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, matatizo ambayo yameelezwa yanaweza yakatatulika hata katika mfumo wa serikali mbili. Kwa mfano, amezungumzia wananchi wamezungumzia matatizo ya ardhi na akatoa mifano hasa kwamba wananchi wanalalamikia masuala ya ardhi, ambapo wamekuwa wakikosa ardhi kwa ajili ya maendeleo ya kilimo au inachukuliwa wanapewa wageni, wawekezaji wamekuwa wamepewa kipaumbele na serikali.
Au inachukuliwa
Na akatoa mfano kwamba kuna mwananchi mmoja wa Kahama alitoa mfano kwamba amelima pamba na kwa bahati ametumia
Gharama.
gharama ya shilingi 800,000 kwa eka, lakini badala ya kuuza kauza kwa 600,000. Kwa hivyo ni mambo matatizo kama hayo ambayo yapo, lakini mimi nadhani matatizo kama yale suluhu yake au ufumbuzi wake si swala la muundo wa serikali tatu ambayo inaweza ikatatuka
sasa
Naam,
si suluhisho kwa muundo.
kwa muundo, sio muundo sio suluhu.
Na ndio hapo nilipotaka kuja.
naam,
Profesa Lipumba, umezungumzia katika mwelekeo kwamba serikali tatu kama ambavyo maelezo kwa sehemu kubwa ya rasimu ya pili yamejikita.
naam, naam,
Wako watu wanasema kwenye serikali mbili baadhi ya mambo yalikuwa hayajakaa sawa.
ndio,
Sasa kwenye serikali tatu yatakaa sawa?
naam. Jambo la kwanza labda nisisitize kwamba msingi wa katiba ni yale malengo ya taifa. Mfumo wa serikali ni nyenzo ya kutekeleza yale malengo ya taifa, na malengo ya taifa ndio kama hayo yameelezwa, ya umoja, kuweza kujenga mshikamano, kujenga matumaini kwamba rasilimali za nchi zitatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote, kuweza kujenga taifa ambalo linaelimisha watoto wake, alau elimu ya msingi au elimu wengine tunaweza kusema mpaka elimu ya sekondari iweze kupatikana kwa kila mtoto wa Tanzania bila malipo, kuhakikisha kwamba huduma za afya zinawafikia wananchi wote, ule mshikamano wa wananchi, kujenga muungano wetu, kuhakikisha pana usalama. Jambo la msingi sana kwamba muungano ni jambo muhimu, muungano ni jambo zuri. Muungano, tumekuwa na muungano huu pamoja na matatizo yake yote, tuna miaka 50 na muungano huu. Mimi nakadiria labda kuna Wazanzibari karibu ni nusu milioni, wengine wanasema zaidi, ambao wanaishi Tanzania bara. Maisha yao yote yako Tanzania bara, lakini wanajitambua wao kama ni Wazanzibari. Kuna watu wa Tanzania bara ambao wako Zanzibar, kuna ndugu zangu wa Kinyamwezi wengi wako Zanzibar. Na pamoja na matatizo yote yaliyopo katika hii miaka ya 50, pamekuwa na ushirikiano mkubwa kati ya Wazanzibari na wananchi wa Tanzania bara. Na isitoshe kwamba kuna wananchi wa, kama wale walivyokuwa wakisema, Kwamba wananchi wa Tanga wako karibu sana na wananchi wa Pemba kuliko wananchi wa Tanga na wananchi wa Musoma. Kwa hiyo katika hii miaka 50 pamoja na matatizo yote, sisi tumekuwa ni watu wa moja. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kuhakikisha kwamba muungano unaendelea na unaimarika.
Asante Profesa Lipumba. Mtazamaji wa TBC1, tupo katika Jambo Tanzania tukitangaza kutoka Dodoma. Tunazungumzia masuala ya muungano, masuala ya rasimu ya katiba. Wajumbe nilionao ni Profesa Ibrahim Lipumba, mjumbe, halikadhalika Mheshimiwa Salmin Awadh, ambao tunazungumzia, tunajaribu kuangalia haya na yale kabla ya wajumbe hawa wote ambao wanaunda bunge hili maalum la katiba kujikita katika mjadala wa kina kuhusiana na uundwaji huu wa katiba mpya. Kuna hali ambayo kidogo pengine Watanzania wanataka kupewa amani kidogo. Baada ya uwasilishwaji wa rasimu ya pili ya katiba, yako baadhi ya maeneo ambayo kwa hakika ni kama vile yanataka kutengeneza hofu kwamba wajumbe kila mtu ana lake, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Profesa, wewe ni msomi,
Naam.
una uzoefu wa kitaaluma wa kuiangalia haya mambo kutoka maeneo mbalimbali.
Naam.
Watanzania waamini nini kabla hamjaanza mchakato hasa wa kujadili hiyo rasimu yenyewe?
Naam. Ni muhimu sisi kama wajumbe wa bunge maalum tuweze kuwahakikishia Watanzania kwamba tutatazama hoja. Tusije, na Mheshimiwa Salmin namfahamisha hapa, tusije na ile misimamo yetu ya chama. Tutazama hoja ambazo zilizojengwa. Mimi binafsi tumekuwa chama changu kimekuwa na msimamo wa serikali tatu.
Lakini vyama vyenu mmeshaweka tayari misimamo.
Tumeweka msimamo, lakini hapa tunakuja sio kulinda maslahi ya chama au misimamo ya chama, kwa sababu ingekuwa ni swala la misimamo ya chama basi tungehesabiwa huko kwenye misimamo yetu ya chama, mambo yakaamuliwa kwa nani wana misimamo mikubwa. Hapa tumekuja tujenge hoja, tumepata rasimu, maelezo, tuweze kutazama, je, hii rasimu na maelezo yake yanakidhi mahitaji, pana mapungufu gani? Wale tunasema kwamba mfumo wa serikali tatu kama ulivyopendekezwa unaweza ukatatua hizi kero za muungano. Tuweze kujenga hoja, je, rasimu hii ilivyo inaweza kutekeleza mfumo huu katika hali ya ufanisi? Wale wanaozungumzia mfumo wa serikali mbili waweze kutufahamisha. Tumekuwa na matatizo ya muda mrefu yameelezwa ambapo tumeshindwa kuyatatua. Lakini pia pana jambo moja la kimsingi kabisa. Sisi kama nchi pia tumeshindwa kuwa makini wa kuheshimu katiba zetu na kuwa na utawala wa sheria. Kwa mfano hivi sasa pana tume ya pamoja ya fedha za muungano ambayo mpaka hivi sasa kwa muda wa miaka 30 toka ilitajwa ndani ya katiba bado haijatekelezwa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutazame zile hoja ambazo tulizonazo na tubadilishane mawazo katika mambo haya ili tuweze kufikia mwafaka. Tusiingie katika misimamo ya makundi yetu, tutazame maslahi ya nchi na tuweke mbele maslahi ya nchi.
Mtazamaji wa TBC1, tunaomba radhi, kuna kama sauti zinaingia, shughuli zinaendelea nje ya ukumbi wa Bunge, lakini sisi tunaendelea, bila shaka mnatupata vizuri. Profesa Lipumba amezungumzia juu ya kuwa makini na hilo swala ambalo mimi mwenyewe nimeliuliza kuhusiana na hofu wanayokuwa nayo Watanzania. Mheshimiwa Salmin Awadh, siku leo ya tatu tangu Jaji Warioba awasilishe ile rasimu ya pili, katika baadhi ya maeneo watu wanaanza kupata hofu jinsi mitazamo na tafakuri zinapokwenda kuhusiana na kazi hii ambayo Watanzania na nyinyi wenyewe mnakiri kwamba ni ya kihistoria na Watanzania wanawataraji muifanye. Profesa Lipumba anapendekeza kwamba misimamo iwekwe pembeni. Itakuwa ni sawasawa kwamba kila chama sasa kitoke nje kwa Watanzania kiseme sisi tumefuta msimamo wetu.
Asante. Mimi kwa mawazo yangu kwanza nakubaliana na kwamba tuache misimamo ya vyama katika jambo hili. Mimi nakubaliana nalo. Na tuangalie zaidi maslahi ya nchi. Ni kitu muhimu. Na juzi kwenye waraka wake Mheshimiwa Warioba katika malengo makuu, na hata profesa hapa amezungumzia, ni pamoja na mambo mengine, lakini masuala ya umoja na mshikamano ni jambo muhimu Tanzania tunatakiwa tuwe wamoja, tushikamane, tulinde muungano wetu huu ambao waasisi wetu wametuachia, muungano ambao umetimiza miaka 50. Lakini juzi nilikuwa namsikiliza kwa makini sana Jaji Warioba akieleza, sidhani kama maelezo yake aliokuwa akieleza yanajenga umoja na mshikamano, kwa sababu tumeshuhudia matamshi ambayo yanawagawa Watanzania, yanaongeza chuki. Hotuba yake imeleta mfadhaiko mkubwa sana kwa wananchi. Sasa ile kauli yake na yale malengo ambayo ameeleza, sidhani kama yatafikiwa, kwamba unatoa hotuba, unatoa speech ambayo inawagawa Watanzania. Sidhani kama ilikuwa ni jambo la busara. Tulitegemea kiongozi kama yule na malengo yetu, basi aweze kueleza namna ya kuwa pamoja, Watanzania kuwa pamoja, tuwe washikamano. Lakini sasa matokeo yake ndio kama mlivyomsikia, wengi wamesikia, wamepatwa na mfadhaiko juu ya speech yake. Mimi sidhani kama hotuba kama ile inajenga umoja na mshikamano. Lakini jingine ambalo nataka kuzungumzia, ndugu mtangazaji, kwamba muungano wetu wa tarehe 26 Aprili mwaka 64 mwanzo wake ulikuwa kisiasa zaidi, ni wa kisiasa. Lakini sasa masuala ya siasa kwa kweli hayana nafasi. Sasa hivi tunatakiwa tujenge muungano wa kiuchumi zaidi, wa kiuchumi zaidi. Na wakati fulani nimeona pepo ya Profesa Lipumba ambaye ni mchumi amesema kwamba kama mwanasiasa nataka serikali tatu, lakini kama mchumi basi ni bora ya serikali mbili. Kwa hivyo tujenge katiba ambayo inazungumzia maslahi zaidi ya kiuchumi. Watanzania wanahitaji uchumi zaidi, na ndio maana wengi Watanzania, maoni ya wengi hawakuzungumzia juu ya suala la muundo. Hata ukiangalia takwimu za ndugu Warioba, ni asilimia ndogo sana imezungumzia muundo wa serikali wa hivi, lakini wengi wamezungumzia juu ya matatizo yao, masuala ya maji, barabara, afya, ardhi. Sasa ukiangalia hayo ndio yanawagusa, lakini sisi wanasiasa ndio tunaelekea.
Ambayo yanawagusa.
Ni kweli.
Ndio kuna hilo
Na mimi nimeandika mada, na nimeandika mada baada ya rasimu ya kwanza kutolewa. Mada yangu sio kwamba nasema napendelea mfumo wa serikali mbili. Nimeandika mada kueleza historia ya muungano. Ndio najibu hilo.
kwamba katika mada kisiasa una mapendekezo ya kisiasa
Katika ile mada nimeeleza, hapana, nimeandika mada ya uchambuzi wa kiuchumi kwamba katika mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba kwamba katika swala zima la kuhudumia serikali ya muungano na mna serikali ya muungano hiyo ina historia na fedha za muungano zinapopatikana. Fedha za muungano zinapatikana zaidi katika uchumi ambao ni mkubwa. Muungano wetu lazima tuuelewe. Huu ni muungano wa nchi moja kubwa na uchumi mkubwa kwa sababu ni kubwa na nyingine ni ndogo. Sasa huwezi ukatumia kodi ama ushuru wa bidhaa kuwa ndiyo namna ya kuweza kugharamia serikali ya muungano. Na nilipopendekeza hapo, ni vyema ukatazama kwamba shughuli za muungano zinaweza zikahitaji kama robo ya mapato. Kwa hiyo kodi zinavyokusanywa, ikiwa inakusanywa Tanganyika shilingi 100 ikikusanywa Tanganyika 75 zinakwenda kwenye serikali ya Tanganyika, 25 zinakwenda kwenye serikali ya muungano. Shilingi 100 zikikusanywa Zanzibar, 75 zinakwenda serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, 25 zinakwenda serikali ya muungano. Kwa hiyo ile mada ilikuwa kuwajulisha jamaa wa tume kwamba mapendekezo yenu katika swala hili hayajawa ya kina, kwa hiyo tunahitaji tuyaboreshe. Kwa hiyo nimeanza kwa historia. Kwa hiyo ile mada kwa kweli inajaribu kujenga namna gani mapungufu yaliyomo ndani ya rasimu yanavyoweza kushughulikiwa. Kwa hiyo ukiisoma tokea mwanzo Mpaka mwisho watu wamesoma mwanzo tu wakaona kwamba mimi naeleza namna serikali zetu kihistoria zimekuwa zinagharamiwa, serikali ya muungano, lakini ina mapendekezo mwafaka ya namna ya kuondoa mapungufu yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba.
Muda wetu tunaambiwa unataradadi kweli kweli. Tumalizie. Kuna wanaosema kwamba tume ya Jaji Warioba imefanya hata yale ambayo kwenye hadidu za rejea hawakupaswa kufanya, na pengine ndio kumetokea huu mkanganyiko. Tuanzie na Mheshimiwa Salmin Awadh Salmin.
Asante Mheshimiwa Mtangazaji. Mimi nakubaliana na hao wanaozungumzia hivyo, nakubaliana nao kwa kifupi sana, kwa sababu suala ile sheria ambayo imeunda Tume ya Mabadiliko ya Katiba ibara ya 9 imezungumzia juu ya suala la tume kuhakikisha kwamba Jamhuri ya Muungano inakuwepo na baadhi ya maeneo mengine.
Kwa kifupi sana.
Sasa ukiangalia rasimu ya Jaji Warioba, ibara ya kwanza anazungumzia suala la shirikisho. Sasa ukiangalia shirikisho na ukiangalia muungano ni vitu viwili tofauti. Sasa ibara ya kwanza tu ya rasimu ya Mheshimiwa Warioba tayari imeshatoka katika hadidu rejea, kwa sababu imezungumzia kuwa na shirikisho la nchi, yani kuunda shirikisho, jambo ambalo yeye asingepaswa kuligusa. Yeye alitakiwa aelekeze masuala yake katika kuimarisha muungano uliopo. Na ndugu mtangazaji, unajua suala la muundo wa muungano ni suala la wananchi. Angepaswa kwanza kabla ya kuanza na jambo lolote, basi wananchi waulizwe juu ya namna gani muundo wanaohitaji, halafu baadaye mambo mengine yangefuata baadaye.
Naam, kwa kweli nani ni swala la msamiati. Kwa mfano Marekani ni federal system. Marekani inaitwa United States of America. Ina mfumo wa shirikisho. Haina maana kwamba haina muungano. Na hapa ni ule mfumo tu wa serikali ukiwa na nchi mbili. Hata mwalimu alizungumza kwamba na nchi mbili, mfumo ambao ni mwepesi wa kuwa mbili unakuwa na shirikisho zenye. Kwa hiyo kusema kwamba shirikisho haina maana kwamba nchi yetu rasmi inaitwa United Republic of muungano wa nchi hizi. Sasa mfumo wa kusimamia mambo haya, na kwa kweli mimi nasikitika sana namna Jaji Warioba na tume walivyokuwa wanashambuliwa. Hauwezi ukauliza uzalendo wa wajumbe wa tume. Tunaye Mheshimiwa Butiku amekuwa katibu wa Mwalimu Nyerere kwa muda mrefu, pana waziri mkuu, pana Jaji Warioba. Huwezi ukauliza uzalendo wa wananchi hawa. Hawa wametoa mapendekezo baada ya kupata maoni ya wananchi, baada ya kuchambua hali halisi. Tuchukue haya ni mapendekezo ya wazalendo, ni wazalendo wanaoamini katika muungano, wanaotaka kufanya ni kuimarisha muungano.
Kuimarisha muungano. Tumalizie hapo. Nawashukuru sana kwa kushiriki kwenye Jambo Tanzania. Mtazamaji wa TBC1, tulikuwa na Profesa Ibrahim Lipumba, ni mjumbe, halikadhalika Mheshimiwa Salmin Awadh Salmin. Tumejaribu kuangalia tafakuri ambayo inaendelea kwa sasa. Kimsingi bado shughuli yenyewe ya kuijadili rasimu ya pili ya katiba, pengine ikiwa ndio safari yenyewe sasa ya kwenda kuandika hiyo katiba mpya, bado haijaanza. Leo kama ambavyo tulitangaziwa, utaratibu ni kwamba kuna wataalamu kutoka nchini Kenya ambao wenzetu tayari wameshafanya hii kazi na tayari wanayo hiyo katiba, watakuja kutoa uzoefu wao. Wajumbe watapata fursa ya kuchambua yale ambayo yamefanyika kule Kenya, na baada ya hapo ratiba nyingine itaendelea, lakini kesho kutwa ndio hivyo anatarajiwa Rais wa Jamhuri kesho kumradhi, kesho anatarajiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kulihutubia bunge hili maalum la katiba. Sisi hatuna la ziada kutoka hapa Dodoma. Naitwa Gerson Msigwa, na kwa niaba ya wote nirudishe moja kwa moja kwako Joseph Masome kuendelea kumalizia Jambo Tanzania.